Wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana, kaa hapa. Kaa hapa.
Yeah?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Sasa mzee, kwa watu hapa ndo
Kaa chini. Kaa chini. Mimi aliwata ni kukote kwangu. We vipi? Hapa, hapa kiwanja nimeuza mimi. Pale ule mwembe wangu ule. Na mpaka najua idadi ya maembe yanayotoka. Nini?
yaani mzee, ungejua kwanza hapa kwenyewe najisikia vibaya.
We lazima ujisikie vibaya. Wewe lazima ujisikie vibaya.
Da.
Lazima ujisikie vibaya kweli kweli. Kwa sababu mtu yoyote mshenzi mshenzi kujisikia vibaya ndo hali yake hiyo. Hiyo ndo hali yake kabisa. Sasa bwana mdogo, kwanza niseme shukrani kukutana na wewe mapolini, kukutana na wewe vichochoroni, kukutana na wewe nje ya nyumbani.
Sasa nje ya nyumbani si ndio umetaka tuongelee hapa, twende basi nyumbani.
Hapana wewe bwana, wewe acha mambo ya kipumbavu wewe. Hapa yenyewe tumekutana bahati mbaya wewe, mtu nyumbani kwako unarudi kama mwizi. Mimi na wewe tumekutana hapa kwa bahati mbaya. Wewe mtu nyumbani kwako unarudi kama mwizi, alafu unasema kabisa eti chenje tukaongelee nyumbani. Wewe unakaa nyumbani?
Alafu nimekumbuka mzee, bili ya maji mimi nilishatoa, lakini nashangaa yule mpangaji kule chumba cha kushoto hivi anakuja kunipigia mimi kelele kusubiria maji.
Wewe utakuwa umejisahau, bili ya maji utakuwa umelipa mwezi unaokuja. Wewe vipi bwana?
Hamna, nimelipa hadi
Wewe utakuwa umelipa mwezi unaokuja, mwezi huu hujalipa ndio maana unadaiwa. Wewe vipi bwana? Pale wewe hujaonekana, una muda gani bwana? Hivi alafu ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe pale umepanga nyumba ili uweke vitu vyako ama inakuwaje?
nimepanga chumba ili nifanye maisha yangu.
Sio ufanye maisha yako, maisha yako kuna sehemu unafanya. Umepanga chumba ili uweke vitu vyako.
Nimepanga chumba kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, kujitafuta.
Maisha yako kuna sehemu unaendesha kujitafuta wewe, sisi ndio tunakutafuta. Wewe unatafuta nani zaidi ya sisi?
Sasa sehemu ambayo
Wewe unajitafuta? Wewe unajitafuta? Sisi ndio tunakutafuta, sisi ndio tunahangaika na wewe, tunakupatia wapi mwenda wazimu kabisa wewe. Sisi tunakaa kama walinzi pale wa kulinda chumba chako. Tukiona taa inawaka tunasema huyo yupo, tukiona kiza tunasema hajarudi. Ndio nini sasa?
sasa unitafute mimi, nimekuwa Mbosso unitafute?
Aha, kumbe wewe bwana mjuaji. Wewe mjuaji.
Mzee bwana, naomba tu umenikalisha hapa, tuongee basi vitu vyenye maana, tuongee vitu vya msingi.
Nimekuita hapa tunaongea vitu vya maana na vya msingi.
Mimi mwenyewe nimechoka bwana.
Kwa nini ulali ndani?
Nini?
Kwa nini ulali ndani?
Sasa mzee, mimi kila siku ninavyorudi nyumbani nalala nje. Ushe kunikuta mimi niko nje, wewe katika kuamka kwako asubuhi, ushe nikuta mimi niko nje ya mlango nimelala. Sinalala ndani mimi.
Aha, kumbe wewe unajitia uenda wazimu usiokuwa nao. Mimi kichaa hivyo. Mimi nina cheti original. Originality. Nina cheti kabisa mimi kimeandikwa kabisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Hospitali ya Mirembe, na nikaandikwa jina langu pale.
Mzee unanichanganya bwana, unanichanganya bwana.
Mimi nina cheti.
Ah, mzee bwana unanichanganya bwana.
Mimi nina cheti. Nimekuuliza swali kirafiki. Umepanga chumba changu ili uhifadhi nguo zako na vyombo vyako?
Sasa mimi nakupa majibu yale yale ambayo nimekujibu mwanzo. Nimepanga chumba kwa ajili ya kuendesha maisha yangu.
Bainisha uendeshi pale.
Nguo ni
Kwa nini ulali pale? Ile nyumba inavuja, ile nyumba ina joto, ile nyumba ina mbu, ile nyumba unafuatiliwa.
jamaa.
Kwa nini ulali ndani?
Au mzee mkorofi kweli rafiki yangu. Sasa mimi kila siku nalala wapi?
Kusema ukweli ndio ukorofi. Kusema ukweli ndio ukorofi.
Eh? Hapana.
Kusema ukweli ndio ukorofi. Kwa nini ulali ndani?
Ujue mzee, mimi kila weekend, sawa.
Anza Alhamisi, anza Alhamisi, sio kila weekend, anza Alhamisi.
Subiri sasa.
Anza kila Alhamisi. Inapofika Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Fuata hizo.
Yaani kama tumepeana timetable yani.
Swala sio timetable. Mimi pale ndio amiri jeshi mkuu wa nyumba ile, lazima nijue usalama wa wapangaji wangu wote, nani ameingia, nani hajaingia, nani amerudi, nani hajarudi.
Au attendance. Haya, sawa sawa sawa. Haya, nisikilize mzee wangu. Nisikilize. Mimi kila weekend sipendi kulala nyumbani.
Kwa nini?
Yaani sipendi tu.
Kwa nini?
Najiona niko bored kama juma.
Kwa nini?
Sasa ukiniuliza kwa nini nitashindwa kukujibu, ila kila weekend
Kwa nini kila inapofika weekend kwa nusu toke na vitu vyako vyote, ukabeba kitanda chako, ukabeba godoro lako, ukabeba kabati lako, ukabeba na vyombo vyako, ukatoka ili upate hiyo nini kurefresh. Alafu unaporudi kama Jumanne, Jumatano unarudi na vitu vyako
yaani kweli mimi Jumamosi ile inapofika niondoke na mavyombo yote mpaka ninapoenda.
yote. Utakaporudi unarudi navyo.
Nikirudi tena narudi navyo.
Sababu pale hamna mlinzi.
Ah, wewe mzee, sijui umesoma shule ya wapi wewe.
Ah, yani hapo sasa unamaanisha uelewa wangu mdogo.
Yaani uelewa wako umekuwa mdogo. Kwa sababu hata wewe nikikwambia hivi, hapa sasa hivi si umetoka nyumbani unatembea hivi, basi ungevifunga.
Sio natembea, nilikuwa nakutafuta wewe. Nilikuwa nakutafuta wewe. Mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Una siku ya ngapi hujarudi pale? Toka Alhamisi hauonekani, leo Jumanne ndio unajifanya unageuza.
Mimi bwana, kazi zangu nafanya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo ninapopumzika pale Jumamosi siwezi kukaa nyumbani.
Ndio siku ambayo pumbavu.
Ni boadi, siwezi kukaa nyumbani, natoka, nikitoka narudi siku nyingine tena. Kama ni Jumatatu nitarudi na dabo kazini. Sasa mzee wangu mimi hata kama usiponiona nyumbani, mimi pale nina kitu gani cha kukirekebisha kwamba huyu asipokuwepo hapa kuna kitu kinaharibika? Hebu niambie kitu gani ambacho
Kwa wewe uli, wewe ulaji.
Nakula.
Pale hauna jiko, haupikagi, hauogagi. Yaani wewe shughuli zako za kibinadamu zote unafanyaga wapi?
Shughuli zangu za kibinadamu nazifanyia kazini Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi shughuli yangu ya kibinadamu naifanyia huko, najirusha tu.
Sasa wewe pale unatakiwa uame.
Naenda viwanja huko najirusha. Kama hapa kwenyewe nimerudi, yani kichwa kinaniuma vibaya mno.
Pale unatakiwa uame.
Niame kwa sababu ya
Pale unatakiwa uame kwa sababu unashindwa kukaa kama binadamu wa kawaida. Uwezi ukaweka vitu vyako kwenye chumba ambacho ulali, upiki, uoshi vyombo, uogi, hata haja uendi. Yaani ukirudi kama shetani, umerudi upo, umeondoka, upo, umeondoka, ama
hivi shetani linaweza likapanga chumba kweli mzee?
hama. Si ndio wewe sasa shetani mtu jamani?
Au mimi nisije kwamba yani sina hiyo haja ya kuitoa chooni?
Mbona uendagi chooni? Mbona uendi chooni? Ama bwana we, mimi sitaki vurugu.
Mzee, mbona tunachunguzana kiasi hicho?
Mimi sikuchunguzi, mimi ni amiri jeshi mkuu, mimi nimekupangisha pale, mimi mwenye nyumba, mimi ndo naangalia watu wangu wote wanaishije pale. Unahama.
Sasa nisikize mzee, nimepata kitu kimoja hapa.
Nakusikiliza.
Kila ninavyotoka weekend naomba tutoke wote. Yani naomba niwe natoka mimi na wewe ili ukaone sasa.
Wewe hapo wewe nimegundua wewe jasusi.
Jasusi?
Nimegundua wewe jasusi. Wewe natakiwa nikakuripoti polisi. Wewe jasusi. Umeplani kuniibia nyumba yangu.
Mimi jasusi tena?
Kwa sababu unataka utoke na mimi ili uwaite vibaka wenzio waibebe nyumba. Unahama.
Sasa mzee, unataka nifanye nini? Mzee wangu unataka nifanye nini?
Ama hama. Nyumbani kwangu hama. Siwezi kukaa na mtu wewe uonekane kabisa upi, hauna jiko la gesi, hauna jiko la mkaa, hauna jiko la mafuta, hauna jiko la umeme. Yani wewe shagala bagala unaishi unavyojua wewe, haueleweki. Umeingia umelala muda gani hujulikaniki, umetoka muda gani hujulikaniki, umeenda chooni hujaenda hujulikaniki, unapika upike hujulikaniki, basi tupa takataka utupi, wewe ina maana hata kuoga uogi. Hama. Tumeelewana? Hama.
Mimi nilikuwa naenda nyumbani, wewe umenistopisha hapa. Naona unanichosha tu unapoongea ongea. Sasa kama hutaki niende kwako, nalala hapa mzee wangu.
Na mimi sio na kuchosha. Safi.
Na vile vyombo vipi?
Na ukilala hapa, mimi ninachokifanya naenda serikali za mtaa, naenda kuchukua barua kwa mtendaji, naenda kwa mwenyekiti, nyumbani kwangu amepanga jangili, naenda najua atanipa karatasi, naenda polisi, polisi naenda kuchukua labi.
Sawa. Sawa.
Unahama kwa nguvu.
Sawa, ntama.
Unahama.
We ntama bwana mzee bwana, nenda bwana. We tunapangiana masharti kama kitu gani bwana.
Na sio kuhama tu kawaida, wewe unahama, unahama red handed, unahama msobe msobe, unahama. Na ikishindikanika jeshi la polisi na kuletea pale field force.
Mzee mimi
Yesu! Jesus!